Kilichotuleta, kabla sijazungumza habari zenu, kilichotuleta kikubwa, na hapa ndio mahala pake, kwamba wakati tunaanza SportPesa miaka 3 iliyopita, ilikuwa ni mwezi wa 5 2017, makampuni ya kwanza kabisa kuweza baadaye kuja kufanya nao kazi, mojawapo ni ya kwenu. Magazeti ya Global ni moja kati ya watu ambao tumefanya nao kazi sana, na tulikuwa tunahitaji sana kutangazwa, tulikuwa tunahitaji sana kupata confidence ya wachezaji wetu. Utakwenda kwenye magazeti ambayo wananchi nao wanayakubali, na kwa hali hiyo tukawa tumefanya kazi na nyinyi, na ndani ya miaka 3 SportPesa imekuwa ni kampuni, naweza nikasema ni kampuni ya kwanza kubwa ya betting hapa Tanzania. Tumekuja tumeanza tayari kukiwa na waendeshaji wengine wanaofika karibu 15 mpaka 20, lakini tumeweza kuwapita, na of course kuna juhudi nyingi sana, strategies nyingi, mikakati mingi tulifanya kutufikisha hapa, lakini Global mna mkono wenu. Na tukasema kwamba kwa kuwa sasa hivi tumefikisha miaka 3, wacha tuwatembelee partners wetu ambao wametufanya tuwe wakubwa kiasi hiki. Ni kampuni ambayo tunaweza tukasema hata mchango wetu kwenye uchumi sasa hivi wa taifa hili ni mkubwa. Kodi ambazo sisi tunazilipa ni zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi. Sio hela ndogo, hizo ni kodi tu. Achilia masuala mengine ambayo yanasababisha tukusanye hela ndogo ndogo, shilingi 500, 1000, lakini ziwe billions ziingie katika uchumi. Unajua uchumi unakuwa imara pale kutakapokuwa na fedha zinazozunguka. Hivyo tunasaidia sana sisi katika swala hilo. Na kwa hali hii tukaona tusifanye kimya kimya, tuje tuwaone wenzetu. Lakini vile vile jinsi ambavyo mnavyofanya kazi nimevutika sana. Mimi mwenyewe wakati naanza maisha nilikuwa nimesoma journalism na nika practice journalism. Nilisoma chuo kimoja kinaitwa Tanzania School of Journalism ambayo sasa hivi imekuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na naamini kuna baadhi yenu pengine mmetokea School of Journalism. Na nafurahi kuona journalists wenzangu wakiwa kazini, vijana wanaojituma, na nyinyi hamna haja ya kutengeneza ushahidi wa kazi zenu. Ukiliangalia gazeti tu, quality yake, contents zake, unaona nyuma ya gazeti hili kuna watu ambao ni mahiri. Hivyo endeleeni kuwa moja, endeleeni kutumia weledi yenu, lakini endeleeni kuripoti vitu ambavyo ni vya kweli, kwa sababu kwenye journalism kuna mitego mingi sana, mingi kweli. Mimi nakumbuka kwa sababu briefly niliwahi kuwa na magazeti mimi, nilikuwa tunaita Madaraka. Lakini kumbe haikuwa laini yangu, nilikuwa na laini nyingine. Mimi ni mtu wa kamari, basi nikabakia kwenye kamari. Sasa kuna kitu ambacho mimi ningependa nikiwache, kwamba uadilifu ni kitu kikubwa sana. Mwandishi anatakiwa kalamu yake moja inaweza ikatengeneza matatizo makubwa sana. Inaweza ikaleta maendeleo, inaweza ikaleta upendo, inaweza ikaleta ufarakano. Tusichukulie kwenye sports kwamba unaweza ukaweka mawazo yako sana, lakini tuepuke kuumiza watu wengine ambao hawana sababu. Na hapa ndipo panaponipelekea kuona kwamba sijawahi kusikia magazeti yenu yakijiingiza kwenye mambo kama haya.